You said they were scholars, right? And you say they were very proud people. And you say they are people of class. We are very proud to be associated with you, and we want to commend those who started this festival. And I want to assure you that the government of Kenya is always going to fund and to support this cultural event because it brings people together. Tumeelewana jameni? Mimi vile vile nataka niseme nimefurahi sana kuungana na viongozi wa hapa, na kabla sijasema mambo mengi, mimi nataka niseme hii ndio nafasi ya kwanza kufanyika festival hii ya Piny Luo bila ya ndugu yetu kiongozi, the President of Kenya that never was, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na kwa heshima yake nataka tusimame dakika moja kwa heshima ya ndugu yetu Raila Amolo Odinga, kwa sababu sherehe hii inafanyika kwa mara ya kwanza bila yeye. One minute please. Basi asante sana, mnaweza keti chini. And as we celebrate our friend and brother and leader Raila Amolo Odinga, so do we celebrate the men and women who came before us and before them, our ancestors, the people who came before us, the people who set up culture, who set up our tradition, which we celebrate today. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Migori, mbali na sisi kuja hapa katika sherehe hii ya muhimu ya mambo ya utamaduni na desturi za taifa letu la Kenya, na nataka niseme hivyo kwamba hapa Migori tuko na a UNESCO identified site hapa ambalo inaitwa mahali tumetoka saa hizi Thimlich Ohinga. Hiyo Thimlich Ohinga ambayo it is recognized as a cultural and historical site. Tumekubali kwa sababu mzee Odungi Randa.